Msomi Mahubiri Channel, tumaini lako katika maisha.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi ya Bwana.
Wanawake wengine huzani kuwa hata kama wanashiriki katika kutafuta kipato cha familia, hawatakiwi kujali sana kama wanaileta kipato kikubwa, ila chochote wanachopata, hata kama ni kidogo kiasi gani, kinatosha. Maana mwanamke ni msaidizi tu. Hivyo wanaishia kufanya kazi za kubadaiza ama kubangaiza kwa namna nyingine, yaani kazi za kuwapatia kipato kidogo kisicho na hitaji kubwa. Wanaume wengine wanajisikia kuwa wake zao wanatakiwa kukaa nyumbani tu, kulea watoto na kujishughulisha na kazi ya kutafuta kipato kwenye familia. Maana wanawake hawana uwezo wa kutafuta kipato. Mawazo hayo ya wanawake huzani wao ni watu wa kuzaa tu na kulea watoto, na ya wanaume ya kudhani kuwa mwanamke hawezi kufanya kazi ya maana ya kuleta kipato si sahihi. Mwanamke anapaswa kufanya kazi ili kufanya familia ipate kipato kilicho bora. Mkishirikiana kufanya kazi ndipo sehemu ambayo mtaijenga familia yenu kuwa na kipato kizuri. Mategemezi hayatakuwepo, bali mtatenda kitu kizuri. Tunapaswa kutenda kazi. Mwanamume ambaye kuna wanaume baadhi ambao wanawakataza wake zao kufanya kazi, ya kwamba wakifanya kazi, wakiwacha wafanye kazi watatoroshwa ama watafanya uzinzi. No, usiwe na mila hiyo au na imani hiyo. Mwanamke anapaswa kufanya kazi ili kufanya familia yote iwe na kipato kizuri, na hivyo watoto wataishi vizuri, mtaishi nao vizuri, na hivyo mwanaume utaishi vizuri, utakuwa si tegemezi, bali mtakuwa na kipato kizuri. Usaidizi wa mwanamke kwa mwanaume ni katika mambo yote, hata ya kutafuta kipato, sio kuzaa tu. Kuna baadhi ya wanawake wanaoishi kwenye familia zao kama wageni, kwani hawana mchango wowote katika kutafuta mali za familia. Hii inampa nafasi mwanamume kutumia mali za familia atakavyo yeye, maana anaona kuwa yeye peke yake ndiye aliyezitafuta. Mwanamke anakosa sauti katika matumizi ya mali za familia, kwani alipenda kuletewa kila kitu. Bahati mbaya ikitokea mume akifa, ndugu humnyang'anya mali mwanamke, kwani alimwona mume peke yake akitafuta mali na mke akikaa bila mchango wowote katika kutafuta mali. Hii ni hasara. Hii ni hasara ambayo haitakiwi kuwepo. Mwanamke anapaswa kufanya kazi ili anapofanya kazi hayatatokea mambo haya ya kunyang'anywa mali wakati mume wake bahati mbaya akifariki. Kama mlikuwa mnashirikiana kufanya kazi, haya mambo hayataweza kutokea. Zaidi ya hayo, wanawake wenye mawazo ya kuzaa na kulea watoto tu, endapo watafiwa na wanaume zao na mume wao ama waume zao, huingia kwenye shida kubwa ya kukosa kipato cha kuendesha maisha yao, maana hawajui namna ya kufanya kazi na kuzalisha kipato. Maisha yao baada ya kufiwa na waume zao huwa mabaya sana. Ni vizuri wanawake waamke. Haleluya! Ni vizuri wanawake waamke toka kwenye usingizi wa kutotambua mambo ya kufanya katika familia. Wanapaswa waamke. Wanapoamka tayari kazi inaendelea na kuanza kufanya kazi zote, hata zile zinazodhaniwa kuwa ni za wanaume. Kuna wanawake wengi wanasema hii kazi ya mwanaume, nini na nini. Hapana, kazi haijabaguliwa hii ni ya mwanaume, hii ni ya mwanamke. Tunapaswa kufanya kazi ili wawe na uhakika wa kujihudumia katika kujihudumia, hata kama wenzi wao watatengwa nao kwa ajili njia ya mauti. Kwa hiyo kazi inatakiwa. Biblia inaongea juu ya mwanamke kushiriki Katika uchumi wa familia kwa kusema kuwa mke mwema, haleluya, ni mali. No, samahani, mke mwema ni nani awezaye kumuona wala hatakosa kupata mapato. Hii ni Mithali 31 fungu la 10 na 11. Kama mke mwema hakosi kupata mapato, mke asijishughulishe. Tutaendelea kujifunza sehemu ya pili.